Unanijua mimi? Ushainiona mahali?
Mm.
Samantha. Samantha.
She don't know that name.
Namsi umesikia? Haitiki Sam. Uko aje?
Niko poa.
Yeah.
Mbona niko hapa?
You haven't seen everyone. I don't know.
Mnamjua? Mnamjua huyu? Ah, huyu.
Huyu huyu huyu.
Unamjua huyu?
Levin. I think I have to go because everything is in position.
Unataka kuishia?
I'll mess with some things here. After I've done, you just call me. Then I go in that way.
Unataka kutoka?
Yeah.
So everything is on control.
It's on control. Nothing bad, Abby.
So guys, Obina anasema hataki kuinterfere na anything hapa. So bro, usiende mbali, sawa?
Yeah.
Yeah, kindly unaweza ningojea basi huko kama unaona like italeta interruption.
Yeah, I know. But for you, when I'm here, it will bring an interruption. Basi niko mbali itakuwa sawa, maanake niko kila kitu iko sawa sasa hivi. Yeah.
So wewe unatoka?
Kabisa.
Analia, mbona unalia? Huh? Mbona unamwangalia Richi ukilia? Huh? Ramsi kaa hapa. Kaa hapa bro.
Mimi unajua
Eh,
naona nikaeni hapa guys.
Bro, songa kidogo hivi hata mimi unajua nikiwa hapa hivi.
uko safe.
So
Kuna maswali bro. Unajua unakuanga na maswali.
mimi unajua maswali naweza muuliza. Wewe Samantha, Samantha.
Tumesikia jibu.
Mi naitwa Ruby.
Eh?
Ah, ngoja tu. Ngoja tu.
Mi naitwa Ruby.
Unaitwa Ruby. Na Samantha ni nani?
Samantha.
Samantha.
Samantha ni nani?
Mbona mwaniuliza hivyo?
Okay. Okay, Suzy ni nani?
Suzy? Suzy nani?
Rafiki yake Sally.
Na Sally ni nani?
Ni dadangu.
Eh?
Eh.
Sally nani?
Ni dadangu.
Hamjambo tena, ni mara nyingine tena nimeona nirudi niwaletee Bukede, hata kama sauti hakuna, sauti yangu imepotea na homa, lakini naona tu jamani, kuna kitu inaninyonga. Yaani nataka tu kuuliza Sally, kweli uko na roho kweli? Uliumbwa na roho hmm? Kuna mtu anaweza umbwa? Honestly, I didn't know you can just be born with no heart. I did think, sijui ni nini inakusupplyia damu, eh? Utachukuaje dada yako? Dada yako damu nzito kuliko maji, dada yako mwenye umezaliwa na yeye kwa tumbo moja, umfanye vile unafanya dada yako hivi? Sally, Mungu ataku
Ya simu yangu juu yeye angenunuliwa simu juu alikataa kusoma.
Mm.
Sasa Sally akaingia kwa conversation yangu na Richi, si wakaanza kuchat na Richi.
Mm.
Alikuwa ananiforce, si ati nilikuwa naanza chat na yeye. Mimi sikuwa willing chat na Sally and you know your sister very well. Si mtu mwenye unaweza sema ati.
Lakini si mi na wewe tulikuwa tunapendana tu vizuri.
Okay, to me, sikia, to me according na mimi najua this story. Richa alikuwa anafanya kwenye kazi na wewe ulikuwa mdogo wa kina Sally na wewe ndio ulikuwa kwa mahusiano wewe na Richi, lakini Richi alikuwa anakupenda which is Sally alikuwa anamforce.
Yeah, that's true.
Vitu ambazo zilitokea pale hivyo, kuna issues zilitokea pale, sijui pesa zikatokea zikapotea.
Ya pesa.
Sasa Richi hakuwa na ile uwezo ama tuseme kipato chake kilikuwa chini kiasi.
Ndio mimi naona nashangaa akisema nitoka na Sally, nashangaa nitoka na Sally.
Sally akajitokeza, Sally akajitokeza akasema atalipa hizo pesa, ndio maana akamuingiza.
Ulikuwa umemwambia story ya pesa huyo?
Obviously hata pia una.
Na mkitaka kuniamini ya kwamba huyo msichana hakujua vile alifika Nairobi na kuja kusema hizi vitu zote, mujue ya kwamba huyo msichana ametoka mahali penye amekuwa akafika hapo penye muko. Ni Obina amemcontrol mpaka akafika hapo mahali, hajui alifikaje hapo. That's exact way alitoka huko kwao Ukambani mpaka akafika Nairobi. Yaani ushetani upo. Mungu jamani, shuka shuka, usituache sisi peke yetu. Kuna ushetani mbaya sana unaendelea katika country yetu.
Lakini I can't believe.